Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kupika donuts laini na tamu. Mahitaji yetu, tutatumia mayai mawili, tutatumia maji nusu glasi, tutatumia maziwa nusu glasi, sukari vijiko 7, ladha ya vanila kijiko 1, maji ya vuguvugu robo kikombe, chumvi kidogo, hamira kijiko 1 kikubwa, tutatumia butter, unaweza kutumia margarine pia, na unga vikombe 4.5 unga wa ngano. Kwa tutaanza kwa kuweka hamira kwenye maji ya vuguvugu na sukari kidogo, kisha utakoroga, alafu utaweka pembeni ili kuipa nafasi ya hamira kuweza kuumuka. Baada ya hapo utachukua unga wako, utaweka kwenye bakuli kubwa, alafu utaweka vitu vingine vyote kasoro butter au kama unatumia margarine. Lakini sasa utaweka maji, utaweka maziwa, kisha utaweka sukari, alafu utaweka na chumvi, pia utaweka mayai. Alafu utamalizia na ladha ya vanilla, na pia utaweka hamira ambayo sasa itakuwa imekwisha umuka. Baada ya hapo utachanganya vizuri ili kila kitu kiweze kuchanganyika. Kama hutaki kutumia maziwa kwenye upishi wa hizi donuts, unaweza ukatumia maji. Kwa hiyo utahakikisha maji yako ni mililita 200. Mimi nimegawa mililita 100 maji, mililita 100 nimeweka maziwa. Kwa hiyo utachanganya unga wako na vitu ambavyo umeshaweka, na kama unaona unga wako unakuwa laini sana, unaweza ukaongeza unga kidogo, lakini usimwagie tu unga, huo unaweka kidogo kidogo. Kwa hiyo utakanda unga wako, na ukisha changanyika vizuri, utauacha kwa muda wa dakika 10 hadi 12, na baada ya dakika 10 hadi 12 utaukanda tena kidogo, alafu sasa utaweka butter. Kama unatumia margarine utaweka, au kama unatumia mafuta ya kawaida ya kupikia pia utaweka. Kwa hiyo baada ya kuweka mafuta au ukaweka Blue Band, utakanda tena unga wako ili sasa mafuta hayo yaweze kuchanganyika vizuri na ili donge lako. Kwa hiyo na jinsi unavyozidi kukanda, utaanza kuona kwamba donge linakuwa laini. Yaani linashika kwenye vidole lakini linaachia. Lakini kama ukiona inakuwa linashika sana kwenye mikono, basi nyunyizia unga kidogo kwenye vidole vyako na uendelee kukanda. Kwa hiyo utakanda kwa muda wa dakika 5 hadi 6, na baada ya hapo utafunika donge lako. Kama uko sehemu ya joto, liache kwa muda wa lisali moja. Kama uko sehemu ya baridi, basi masaa 2 yanatosha. Baada ya hapo utatoa hewa na utanyunyizia unga wa ngano msafi kwenye sehemu ambayo utasukumia sasa donuts zako. Kwa hiyo ukishaweka donge lako kwenye sehemu utakayosukumia, utasukuma tena kidogo ili kuweza kuendelea kutoa hewa ambayo iko ndani ya donge lako. Ukishamaliza utakata donge lako pande mbili na kuanza kusukuma. Utasukuma ili sasa kuweza kuanza kukata donuts zako. Kwa hiyo ukiona linanata chini, chukua tena unga wa ngano na unyunyizie chini, alafu uendelee kusukuma. Au kama inanata kwenye msukumio wako, upake unga pia, lakini sio mwingi, alafu uendelee kusukuma. Baada ya kusukuma, lisiwe jembamba sana wala lisiwe nene sana, liwe saizi ya kati. Utakata. Unaweza kutumia kikombe kama nilivyotumia mimi, au unaweza kutumia glasi au kitu kingine chochote cha duara.
Alafu baada ya hapo utatoa hii ambayo imezidi nje, ambayo imebakia, na utaiweka pembeni. Hii utaisukuma tena. Kisha unaweza ukatumia kizibo, kifuniko cha chupa ili kuweka tobo katikati, lakini mimi huwa napenda kutumia vidole kama hivi. Unaweka tu kitobo katikati, alafu unaweka pembeni. Unaweza ukatumia njia yoyote ile ambayo ni rahisi kwako. Kwa hiyo utagawa vizuri na kuendelea kuweka tobo katikati huku unahifadhi pembeni. Kwa hiyo utaendelea na hatua hii mpaka utakapomaliza. Alafu ukishamaliza utaziweka tena hizo donati zako kwa muda wa dakika 15 hadi 20, na baada ya hapo zikishaumuka tena utaweka mafuta pembeni, utaweka mafuta kwenye kaangio. Ikishapata moto utaweka donati zako na kuanza kuzipika. Usizipike kwa moto mkubwa sana, zipike kwa moto kiasi ili zisiweze kuungua. Na utakapoziweka kumbuka kuwa unazigeuza geuza ili zisiungue. Kwa hiyo utapika hivyo, na ukishaona kwamba zimeanza kubadilika rangi na kuwa rangi ya kahawia au kuwa rangi ya brown, geuza tena upande wa pili, endelea kuzipika. Hizi donuts hazichelewi kuiva. Hazichelewi kuiva. Usiache zikawa nyeusi sana na mafuta yasiwe ya moto sana. Kwa hiyo ukishaona zimeshakuwa rangi ya kahawia, utazitoa na kuendelea kupika nyingine mpaka utakapomaliza. Kwa recipe hii unaweza pia usipike donuts, ukaamua upike ufanye yawe kama maandazi, yote ni sawa. Kwa hiyo donuts zako zikiwa tayari utazitoa na kuziweka pembeni zichuje mafuta, na sasa donuts zako ziko tayari kuliwa. Unaweza ukazinyunyizia mdalasini na sukari, au unaweza ukaziwekea icing sugar, au ukazila kama zilivyo na chai ya asubuhi. Karibu na wewe ujaribu pishi hili, halafu utaniambia umezionaje.